Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Muuliza swali wa kwanza atakuwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mlalo, Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi. Mheshimiwa Shangazi, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya awamu ya tano imehamasisha sana shughuli za kilimo na wananchi wamehamasika sana. Lakini hivi karibuni limetokea tatizo kubwa sana la ufungaji wa mazao kwa mtindo wa lumbesa, lakini pia kuwepo na vifungashio ambavyo havina viwango stahiki. Lakini cha kusikitisha sana ni kwamba mamlaka za serikali haswa wakala wa vipimo na mizani, lakini pia serikali katika ngazi za halmashauri, wilaya na mikoa zimeshindwa kabisa kudhibiti tatizo hili la ufungaji wa mazao kwa mtindo wa lumbesa. Sasa je, serikali ipo tayari kuanzisha operesheni maalum nchi nzima kudhibiti tatizo hili ambalo kwa kweli linawanyong'onyesha wakulima na kuwaletea lindi la umaskini?
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo kule Lushoto kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imeendelea kusisitiza wakulima wetu nchini wanapolima mazao yao waweze kunufaika kutokana na masoko yaliyo sahihi. Tunaanza kuona baadhi ya wanunuzi kutofuata sheria, kanuni na taratibu za manunuzi ya mazao hayo pindi wanapokwenda kwa wakulima. Nimepata kufanya ziara wilaya ya Karatu, eneo maarufu linalozalisha mazao la Lake Eyasi, eneo la Eyasi kule chini. Moja kati ya malalamiko ambayo wakulima waliyatoa ni kama ambavyo Mheshimiwa Shangazi ameeleza, lakini serikali imeweka utaratibu wa mazao yote yanayolimwa na kuingia kwenye masoko, lazima masoko hayo yatumie vipimo halisi ili viweze kulipa bei stahiki na mkulima aweze kunufaika. Tunaposema vipimo stahiki, maana yake kuna vipimo ambavyo tunavitumia. Inaweza kuwa ni kipimo cha ndoo ambazo tunajua kuna ndoo za lita 5, 10, 20, na ni rahisi pia kukadiria, na bei ambayo inayowekwa na wakulima inakuwa ndio bei sahihi. Lakini pia kuna vifungashio kama vile magunia ya kilo 50, kilo 100, nayo pia ni sehemu ya vipimo halisi. Lakini muhimu zaidi ni kutumia mizani ambayo haina utata. Sasa imetokea wanunuzi kuwalazimisha wakulima baada ya kile kipimo halisi kuongeza tena nundu inayojulikana kwa jina la lumbesa kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Hii haikubaliki, na tumetoa maelekezo sahihi kwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi na maafisa kilimo na maafisa ushirika wanaosimamia masoko kwenye ngazi hizo za wakulima, wawe wasimamizi wa biashara inayofanywa na wanunuzi kwa mkulima pindi anapouza mazao yake, ili kujiridhisha kwamba vipimo vyote vinatumika na sio kuongeza nundu zaidi ya kipimo ambacho kinatakiwa, kwa sababu kufanya hivyo tunamnyonya mkulima na mkulima anapata hasara kwenye mazao hayo. Kwa hiyo utayari wa serikali upo na tumeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya. Kwa nirudie tena kutoa wito kwa maafisa kilimo, ushirika, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kwenye maeneo yao wasimamie biashara hii na kuendesha operation kwenye maeneo yote ya masoko ili kujiridhisha kwamba mazao yetu yananunuliwa kwa vipimo kama ambavyo vimekubalika. Huo ndio msisitizo wa serikali na tuendelea kusisitiza wakati wote.
Asante sana. Tunaendelea. Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika miezi ya karibuni katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kumekuwa na changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za maji bila kuzingatia uasilia, kuletewa bili zisizo sahihi, kukatiwa maji bila utaratibu na kukosa maji kwa muda mrefu kisha unaletewa bili kubwa.
Kero hiyo imejitokeza katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Manyara, Dodoma, Tanga, Mwanza na mikoa mingine mingi na hasa katika maeneo ya mijini. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wake waliokumbwa na kero hiyo?
Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Alichosema Mheshimiwa mbunge, yako maeneo yanajitokeza kwamba mamlaka tulizozipa mamlaka hiyo ya kusimamia maji kwenye maeneo yao, tunazo mamlaka ambazo tunaanzisha sasa za RUA za vijijini na kwenye ngazi za wilaya, lakini ziko mamlaka ambazo zimechukua maeneo makubwa kwenye ngazi za mikoa, lakini pia tuna kamati za maji ambazo zinasimamia miradi hii kwenye maeneo ya vijiji na maeneo mengine yote. Kumejitokeza wimbi la mabadiliko ya bei. Ni kweli uko utaratibu ndani ya serikali kwamba mamlaka hizo zinapoona zinahitaji kuboresha huduma zinaweza kufanya mapitio ya bei zao, lakini kinachotokea sasa ni kwamba ziko mamlaka zinapita zaidi ya kiasi. Mimi nimefanya ziara mkoani Simiyu na hapa karibuni nilikuwa kwenye wilaya ya Maswa. Moja kati ya malalamiko niliyopokea kwa wananchi pale ni kupanda kwa bei kutoka shilingi 5,000 wanaoilipa kwa mwezi mpaka shilingi 28,000. Sasa bei hizi hazina uhalisia. Hakuna sababu ya mamlaka kutoza fedha yote hiyo na kuwafanya wananchi wakose maji. Serikali ndio inatekeleza hii miradi na inatoa fedha kwa lengo la kuwapa huduma wananchi ili wapate huduma ya maji. Mamlaka tumewapa jukumu la kusimamia mradi huo na kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kufanya marekebisho, matengenezo pale ambako kunatokea mabadiliko, uharibifu. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa kubwa kiasi hicho, na wala wao hawapaswi kutoza wananchi ili kurudisha gharama za mradi, kwa sababu serikali haijadai gharama ya kuendesha mradi huo kwa wananchi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.